Koffi aimbe peke yake.
Wacha Mopao aimbe peke yake. Hold Mopao. Hey, hold on. Toka kwa stage. Please.
Ladies and gentlemen, what's happening in Kenya? Ni kitu gani ambacho kinatokea sana Kenya? Juzi juzi tu tuliona Wakenya wamemfukuza Diamond kwenye stage, na hivyo basi ikaonekana kambe kama ni ushabiki wa kwamba wanataka msanii wa kwao aweze kuperform na sio msanii wa nchi jirani. Hivyo jana pia tukaona mseo fulani ambao umetokea sehemu za Kisumu, ambapo Koffi Olomide kutoka Republic of Congo, kutoka nchi ya Congo, naye pia alipokuwa kwenye jukwaa aliandamwa pale na kuvamiwa na kutolewa ili atoke pale, kwa sababu Wakenya ambao walikuwa wamefika pale, ambao walikuwa wamelipa almost 15,000 Kenyan shilling kwa VIP ili waweze kushuhudia tamasha la Koffi Olomide, hawakuridhishwa na vile vitu ambavyo Koffi Olomide alikuwa anavifanya kwenye stage. Hivyo basi wale watu kutoka Kisumu wakaamua kumkorofisha na kurusha machupa kwenye wale maorganizers wa ile event na kuleta rapsha ambayo kiukweli Koffi Olomide hakupenda, na hivyo akabidi ashuke, hakuendelea na lile tamasha, na ikatuletea taswira kwa ujumla. Watu wanasema kwamba Wakenya hawapendi wasanii kutoka nje. Mi nitakataa hilo mwanzo, nitakataa hilo ya kwamba ati Wakenya hawataki wasanii wa nje waende wakatumbuize ndani ya Kenya. Hiyo ni msemo ambao uko kufikia sahihi kulingana na ile ya kwamba kuna rapsha rapsha ambazo zimetokea hapa karibuni, ambao tunajua kabisa Koffi Olomide ni bonga mmoja la msanii Afrika nzima, si East Africa, huyu ni Afrika nzima na duniani. Hata ukienda baadhi ya nchi za uzunguni, ukienda ulizia Koffi Olomide watakwambia yes we do understand and we do know Koffi Olomide, kwa sababu ni msanii ambaye anaimba Kiswahili pia, sometime anaimba Kikongo na sometime anaimba Kifaransa pia. So unaona ni bonga moja la msanii ambalo ni worldwide artist, lakini alienda akakataliwa ndani ya Kisumu na watu wakawa hawaridhiki naye, mwisho wa siku wakamtoa kwenye stage ili aweze kutoka. The other time tulimwona Diamond Platnumz pia naye pia ambapo alitolewa kwenye stage, na pia Diamond ni bonga moja la star sana Afrika na East Africa kwa ujumla, lakini hivyo hivyo aliweza kutolewa kwenye, hakuwa amepanda kwenye stage, lakini kuna msanii ambaye alikuwa anajiita Willy Paul, na hivyo basi akaleta rapsha ambayo ilimfanya Diamond akakatazwa na management yake kuperform kwenye stage. So they were asking shida iko wapi? Ama shida na watu wa Kenya iko wapi? Ama shida na mashabiki wa mziki wa Kenya iko wapi? That was the question ambayo ilikuwa inaulizwa, and I really wanted to be with Kanairo so that we can discuss this, but because it's on the trending at the moment as we are talking and it's the what people are talking about it, nimeamua nilete hapa ili ni clarify, nieleze ya kwamba on my position, yani upande wangu mimi nitasema kwamba organizers wa hizi event ndo wanafeli, sio wa Kenya na sio mashabiki wa Kenya. Ma organizers wa hizi event ndo wanafeli. Acha tuanze kuongelea kuhusu story ya Koffi Olomide, tuachane mambo ya Diamond kwa sababu tulimaliza hiyo story, lakini in terms of Koffi Olomide, a lot of people they do understand Koffi Olomide ni mtu ambaye anapiga mziki wake na live band. Yani mtu ambaye akija kwenye show yako ni mtu ambaye atakuja atapiga live band, yani na ni band ambayo itasikika live na akiimba ataimba na sauti yake. Lakini this time round hawa ma organizers hawakuambia mashabiki wa mziki ndani ya Kisumu ukweli, na wakamwambia watu wakalipa pesa nyingi, 15,000, that is a lot of money. 15,000 za Kenya ni pesa nyingi sana hizo, na wakaambia watu ya kwamba Koffi Olomide atakuja ataimba mziki wake. I need to calculate 15,000 to, let's assume 15,000 to Tanzanian money, this is like 306 laki tatu na sitini elfu, na kama sikosei when you multiply by 24. So Koffi Olomide alipofika zake Kisumu, watu walitarajia kwamba ataimba na live band, lakini alipofika pale aliimba na CD ama aliimba na back sound, yani ile nyimbo inachezwa vile vile ambavyo iko, of which watu wengi sana hawakutarajia. Yani anashika tu mic anafuatilia tu ile nyimbo yake vile vile ambavyo inaimbwa. Watu wengi walimind, yani wakaona huyu jamaa anatuchezea wakati sisi tumelipa pesa nyingi. Another thing ambayo Koffi Olomide alicheza blunder ni ile ya kwamba aliketi kwenye stage akijirekodi, yani anaimba huku anajirekodi mwenyewe, yani anaingia kwenye TikTok live huku anaimbia watu. So watu wakaona ile ni hii ni ujinga gani anatuletea huko Koffi Olomide huyu, yani sisi tumelipa pesa nyingi sana, yeye anakuja fanya ubisho, anafanya kushwa, anataka kutuletea nini sasa? Na kama watu wanavyojua, watu wa Kisumu hawapendi ujinga. Watu wa Kisumu ukiwaletea noma watakuletea noma pia, wewe tena bonga moja la noma. So ndio maana Koffi Olomide Kwa sababu ya ile security yake aliyohofia, kwa sababu watu walikuwa wameanza kuleta noma, wanasema hii pesa ambayo tumelipa ni nyingi, huyu msanii hafaa, tufanyie haki kama mashabiki wa mziki mzuri, hatufanyii haki, kwa sababu akienda Tanzania kule wakati mwingine tunamuona wazi kabisa anacheza na live band na watu wana enjoy, wanasakata pale. Hata Kenya pia hapo awali ashaikuja na akacheza na live band, watu wakaenjoy, lakini sasa hii ametuletea back vocal ama back music, anaimba na tuna watu walimind sana. So mimi nitakuja nitatetea Wakenya ama nitakuja nitatetea wanaopenda mziki mzuri ndani ya Kenya, ya kwamba shida sio wasanii ama shida sio wasanii wa kutoka nje. Na hivyo basi wale watu wa kutoka nje pia nao pia muweze kuelewa Kenya ya kwamba mashabiki wa mziki ndani ya Kenya wanapenda pia wanamziki kutoka nje ya nchi, pia wanawapenda sana, lakini tatizo ni maorganizers ambao wako Kenya ama maorganizers ambao wanaleta hawa wasanii wa Kenya ndo hawaweki zile ratiba vizuri inavyopaswa. Laiti maorganizers wa Koffi, ambao waliorganize hino event ya Koffi Olomide wangeelezea watu wa Kisumu ya kwamba msanii atakuja lakini atacheza ama ataperform bila band, watu wangetarajia kwamba si mimi nenda lipa ile show, nalipa hino pesa, lakini yule msanii hata perform na band. Lakini watu wamezoea huu ni msanii ambaye akija akiperform na perform na band, alafu leo anakuja bila band, automatically hata kama ningekuwa ni mimi nimelipa 15,000 zangu, pia mimi nisingenyamazia, ningeleta rabsha tu automatically. Na swala ya Diamond nayo pia tutaiongezea hapa, tuseme ya kwamba wakati wa Diamond pia Diamond hakuwa na shida na mashabiki ambao walikuwa wameenda pale kulipa pesa, wengi wao wameenda lipa pesa pale kwa sababu ya kumwona Diamond. So hata wale mashabiki wa Kenya pia mziki pia hawana shida yoyote na Diamond, lakini wenye shida walikuwa ni organizers ambao walikuwa wameorganize ile event ya Diamond, ndio hawakutengeneza ile ratiba ya sawa sawa ili iwekwe ya kwamba huyu na huyu na huyu wakati maalum utakuwa huu na huu na huu. So vitu vyote hivi ambavyo vimefanyika, tutalaumu wale maorganizers, wale ambao wanaleta hawa wasanii kutoka nje kuwaleta Kenya. Kama sasa hii nimeona kwamba kuna huyu anajiita Churchill Show ameamua kuleta wasanii wa gospel na wasanii wa secular music kutoka Tanzania ili waweze wakaimbe kwenye Christmas Eve ndani ya Kenya 24th that is. Hivyo basi some of Kenyans wakawa wanasema we have to reject this event, yani waepuke, wasiende, wasilipe, wasiende shuhudia ile kitendo. Kwa sababu gani? Kuna hii rapsha ambayo inaendelea. Jana tuliweza kumuona anajiita African Princess Nandy ameingia ndani ya Mombasa kule na akashabikiwa kama kawaida, watu wengi walimshabikia bila shida yoyote, na hata tumeona pia bado Alikiba ametengeneza event yake ya New Year ambayo anataka kuenda zake Mombasa na watu watamshabikia kama kawaida. It's just about the organizers, wale ambao wana organize hizi event, lakini mashabiki na wananchi kwa ujumla wanapendana, lakini ni watu, baadhi ya watu kidogo kwenye mitandao ndio wanataka kutengeneza hizi grudges. Nafikiri ni wakati ambao watu sahihi waamue wakatae kutumika na baadhi ya watu kama hawa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.